Yesu na Muhammadi ni mtu na kaka yake, babu yao huyo mzee Ibrahim.
Ah, Sheikh Hija,
Sasa si ndo nakwambia, mimi nakwambia najua mengi. Mtu na kaka yake, Yesu na Muhammad.
mtu na
Kwa sababu hawa baba yao ndo yule Ibrahimu. Isihaka na Ismaili baba yao si Ibrahimu.
ndio najua
Yakubu na huyo, ushaelewa? Umeelewa vizuri eh? Isihaka na Ismaili wale si baba yao si Ibrahimu. Kwa hiyo kule katoka Muhammadi, huku katoka Isa. Baba yao ndo yule. Kwa hiyo hawa mtu na kaka yake kiukoo.
unaisikia kwako Sheikh Hija.
Ndo ujue sasa hiyo.
Hivi labda aisha kutokea mchungaji yoyote ama shehe akazungumza hivyo?
Wengi wanazungumza. Ila wachungaji ngumu kidogo. Yaani tunavyosema Wakristo hawana tabia ya kuhifadhi, wanasoma tu. Una mchungaji anaitwa nani huyo?
Yule Prophet IPM.
Anaitwa Prophet. Ni profesa Prophet.
Prophet
Prophet IPM yule alihifadhi ule Uislamu aliuhifadhi.
IPM
Ndio maana anatoa aya, hadithi, sijui Waislamu wana kafara nini, sijui dhaja. Yaani alitumia kuhifadhi na akawa na anayafanya yale.
ya Kiislamu.
Yale huwa sometime hawezi kukisema kukihifadhi kitu sikifanye. Yeye alijuaje kama kuna kafara? Waislamu anaenda hija, Kwa hiyo Prophet sijui IPM awe anahubiri chochote katika watu 500, 300 hawampendi. Ndio ile, ule ni mfumo wa Mungu, asishtuke. Mimi umeona katika mji huu si shekhe na wengine hawanipendi vile vile. Kwani Nabii Isa si alipigwa? Si alipingwa? Si alitaka kuuawa? Si alikimbia? Tena wewe ndo nabii wa Mungu. Haya, vipi wa IPM? Vipi sisi mashenja huku tunao tusiojulikana huku tunaokula miogo?
Kwani wewe njaa?
Sasa si tuna nini ndugu yangu? Kuna bwana mmoja niliona klipu yake, hakuna Mungu, mshamba tu. Mtu mmoja akamjibu, sawa, we mara mwisho ulikula nanasi lini? Walimtolea mfano wa kawaida tu. Ah, juzi ile asali ile sukari ya kwenye nanasi kaweka babako. Akanyamaza na akutoa mpaka leo kwamba kumbe yuko mwekaji, yeye ndo Mungu yule, japo unamkataa lakini ndo Mungu. Na ukitaka kujua Mungu hayupo au yupo, nenda kasimame barabarani, fumba macho, simama katikati ya barabara, fumba macho. Ukisikia umekufa ndo utajua yupo au. Kwa hiyo katika kule kuchinja ndo kuna jina la Mungu. Kama unachinja huna jina la Mungu ni kibudu. Ni kweli?
Ati
Mnyama yote anayechinjwa pasi na jina la Mungu ni kibudu, haramu kuliwa.
Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Mimi IPM, wakati fulani hivi unakuwa na mawazo, unataka kupata taarifa nzuri za uhakika zisizokuwa na utoto utoto, mihemuko, moyo wangu ili uweze kupoa na kupumua kwa amani na salama. Sehemu ni moja tu, huwa naweka mikono namna hii na iangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania, ulipo tupo na popote ulipo tutakufikia. Shout out. Yep.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Nimekuja kwako Sheikh Hija tuchambue jambo moja hivi. Kuna baadhi ya Waislamu wenzenu unakuta mtu alikuwa Muislamu lakini ametoka kwenye Uislamu ameenda kwenye Ukristo na kuanza ama kuanzisha huduma, yani kufungua kanisa ama taasisi ya kidini. Je, hii inaweza ikampelekea kusahau kabisa na kuacha misingi aliyofundishwa ya Kiislamu kwa sababu ameingia kwenye Ukristo, ama imekaaje hii Sheikh Hija? Unaweza ukanipa fafanuzi? Karibu.
Sisi Muislamu akiuacha Uislamu anaitwa karitadi.
Kalitadi maana yake nini?
Kuritadi ndo kurtadi, ndo kasharitadi, kauacha ndo Uislamu. Sawa.
Yaani sasa mtu ambaye amesilimu.
Usilimu ni mtu aliokuwa Mkristo kuja kwenye Uislamu. Kutoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo anaitwa karitadi. Kwa nini Muislamu akiwa Muislamu alafu akiritadi akiingia kwenye Ukristo anakuwa asahau? Kuna vitu vitatu, nitaje viwili. Kwanza kuna kitu kinaitwa hafidhi. Sisi katika Uislamu kuna kitu kinaitwa hafidhi, kuhifadhi.
Kuhifadhi. Ndio maana umeona mimi darasani kwangu watoto wadogo nawafundisha kitu kinaitwa hafidhi, kuhifadhi. Mimi naweza nikamsimamisha mtoto akatoa hapo wa miaka 6 kuja chini, akatoa historia ya Uislamu kichwani bila kutizama.
Mtoto mdogo miaka 7 8,
Naweza nikamwambia leo toa historia ya Nabii Allahi Adam kuumbwa kwake. Mtu wewe wa miaka 10 sema. Akawa anahifadhi, anasema Nabii Adamu kabla ya kuumbwa Adamu kulikuwa kadha, ilipita miaka kadha, alafu ndio ikawa kadha, katengenezwa kama. Sisi tuna kitu kinaitwa hafidhi. Huyo mtoto wa miaka 6 mpaka akija kufika miaka 16 atakuwa kahifadhi mangapi?
mengi yote ya Qur'an,
Ndo maana ngumu sana Uislamu kuuacha Uislamu. Ndo maana akiuacha anaitwa kalitadi, lakini ule Uislamu anakuwa nao. Ule Uislamu. Kwa hiyo sisi anakuwa mtoto anaanza kuhifadhishwa dua ya kutoka chooni na ya kuingia, dua ya kutoka nyumbani na ya kuingia, ya kwenda shule, ya kulala, ya kula, ya kuoga. Vile vitu vyote anatakiwa ahifadhi, kwa sababu hawezi kutembea na kitabu kila muda. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukimkuta Muislamu kalitadi kafungua kanisa, alafu anahubiri Uislamu, ule Uislamu yale ya Uislamu bado kayahifadhi. Kuna utofauti kidogo. Wakristo uhifadhi wao unakuwa mgumu kidogo, kwa sababu hawa Wakristo hawafundishani kuhifadhi, hawafundishani wanafundishana kusoma Biblia, sio kuhifadhi.
Biblia.
Umeona vizuri eh? Sisi Waislamu twafundishana kuhifadhi Qur'ani, ndio maana kuna mashindano tena bila ya kitabu, tena watoto miaka 10 kushuka chini.
Kuna mashindano ya Biblia
Kwa sababu wale wangekuwa Wakristo wangekuwa wanafundishana kuhifadhi, wangekuwa wanahifadhi mengi sana. Sawa. Na katika Wakristo 500 chukua 100, muulize hivi, kuna mtu mmoja anaitwa Simeoni Mkirene. Simeoni yupo katika Biblia. Historia yake wakati Yesu kilitokea nini? Wakristo 500 watajua 10. Wengine hawajui kwa sababu hawanaga tabia ya kuhifadhi, wana tabia ya kusoma tu wanaacha. Mimi umeniona mimi? Mimi najua nimehifadhi historia kuzaliwa kwa Yesu mpaka anamfufua mama yake mzazi. Hivyo unajua kama Yesu mama yake wakati anakufa yeye alikuwa hayupo, anarudi ndo anaambiwa mama yako kafa.
kwa hayupo,
Na ile safari aliyotoka Yesu alitoka na nani kwenda wapi mimi najua, nimehifadhi kichwani lakini.
yote yapo kichwani.
Na kufa kwake, si wanasema amekufa. Kwa hiyo mimi najua kuna Biblia inasema Yesu amekufa saa 3, kuna nyingine anasema amekufa saa 9. Mimi najua kwa nini walipishana, iko kichwani. Mfate Mkristo pia ambie hivi, ile kuna King James Version, Union Version, Septic Version na hii Agano Jipya. Nimeacha kufuatilia, lakini 2 3 zilikuwa ziko kichwani yote. Ipo ya mwaka 52 yenye vitabu 60 na kitu ilikuwa kichwani. Sisi tuna tabia ya kuhifadhi. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo tunajua historia ya Paulo, siji Petro, nani siji Antioch, kuna mfalme anaitwa Antioko mule. Kuna yani ukihifadhi ndio inakuwa vizuri. Kwa sababu kwa sababu kuhifadhi unaweza ukaenda sehemu ukawa unaongea tu. Kwa sababu ile vitu viko kichwani. Hata Wakristo na waasi wao wana tabia ya kuhifadhi. Ndio maana unamwona una mchungaji anaitwa nani huyo?
Yule Prophet IPM,
Anaitwa Prophet. Ni professor Prophet.
Prophet
Prophet IPM yule alihifadhi ule Uislamu aliuhifadhi.
IPM
Ndio maana anatoa aya, hadithi, sijui Waislamu wana kafara nini, sijui dhaja. Yani alitumia kuhifadhi na akawa na anayafanya yale.
ya Kiislamu.
Yale huwa sometime hawezi kukisema kukihifadhi kitu sikifanye. Yeye alijuaje kama kuna kafara? Waislamu anaenda hija, Yani ndo inavyokuwa. Kwa hiyo ukimwona Mkristo alikuwa Muislamu alafu anaongea Kiislamu, maana yake alihifadhi. Na hata hiyo Biblia anayoihubiri na pia itakuwa anaanza kuihifadhi. Umeelewa vizuri eh? Ndo hivyo.
Nikipita kwenye comment kuhusu mahubiri ya Prophet IPM, baadhi ya comment kwamba bwana Prophet IPM umeacha Uislamu umekuja huko kwenye Ukristo kwa ajili ya upigaji. Comment kama hivi, je, zinaweza zikamuathiri Prophet IPM na huduma yake, ama ni nini ambacho labda kinaweza ikatokea kwenye huduma yake?
Kabla ya kuja kwa prophet Mungu, na kuna nabii mmoja anaitwa Nabii Musa. Unamsoma soma kidogo?
Nabii Musa.
Moses, Musa, Rashid, Wakristo wanamuita Richard. Sawa eh? Musa ndo Moses. Sawa eh? Haruna ndo wanamu Nabii Musa siku moja alikwenda kwa Mungu.
Nabii Musa,
Musa alikuwa na tabia anaongea na Allah. Akamwambia Allah, mimi wenzangu wengi umewapa vitu vingi, mi naomba nipendwe na watu wangu. Naomba na watu wangu. Mungu akamwambia, Musa, unaomba kitu hata mimi sijaumba. Hata mimi si ndo Mungu? Nimwaumba watu, nimewatengeneza matumbo, sio kila dakika inakuwa kama sheli wanaongeza damu. Kila kitu kiko super. Na wanikubali na wanipendi. Mimi si ndo nimewaumba? Wana miguu, nimewatengenezea fimbo, nimewatengenezea maisha, wanakula, na ndo itakuwa we Musa akupende wote we nani? Mungu hajaumba mfumo huo wa kupendwa. Yaani Mungu mwenyewe watu hawampendi, zinakwambia. Sawa. Sasa hakuna mwanadamu atakayekaa katika utawala akawa anahusika na jambo apendwe, hayupo. Hayupo. Kwa hiyo Prophet sijui IPM awe anahubiri chochote katika watu 500, 300 hawampendi. Ndio ile, ule ni mfumo wa Mungu, asishtuke. Mimi umeona katika mji huu si shekhe na wengine hawanipendi vile vile. Yaani ule ni mfumo ndo ulivyo Mungu mwenyewe aliyotuumba sisi, pia watu hawampendi, watu hawaswali, watu wanazi, maana ile kufanya yale asiyotaka Mungu si ndo kumkataa kwenyewe. Kuna bwana mmoja niliona klipu yake, hakuna Mungu, mshamba tu. Mtu mmoja akamjibu, sawa, we mara mwisho ulikula nanasi lini? Walimtolea mfano wa kawaida tu. Ah, juzi ile asali ile sukari ya kwenye nanasi kaweka babako. Akanyamaza na akutoa mpaka leo kwamba kumbe yuko mwekaji, yeye ndo Mungu yule, japo unamkataa lakini ndo Mungu. Na ukitaka kujua Mungu hayupo au yupo, nenda kasimame barabarani, fumba macho, simama katikati ya barabara, fumba macho. Ukisikia umekufa ndo utajua yupo au hayupo. Nenda katikati ya barabara kasimame.
uone kitakachotokea.
Kama Mungu hayupo. Sawa sawa. Kwa hiyo IPM apendwe asipendwe, yani ule ndo mfumo wa Mungu. Umeona vizuri?
Lazima wapingaji wawepo.
Watatokea na bila kupingwa, si kiongozi. Yani kiongozi mzuri atukanwe, apigwe. Kwani Nabii Isa si alipigwa? Si alipingwa? Si alitaka kuuawa? Si alikimbia? Tena wewe ndo nabii wa Mungu. Haya, vipi wa IPM? Vipi sisi mashenja huku tunao tusiojulikana huku tunaokula miogo?
Kwani wewe njaa?
Sasa si tuna nini ndugu yangu? Sawa. Kwa hiyo ule ni mfumo wa maisha Mungu kauweka.
Nilipata tetesi kwamba kuna siku moja ulikutana na Prophet IPM Kenya ama Nairobi. Labda kwa nini hukumsogelea Prophet IPM angalau msalimiane?
Mimi wakati nakwenda, yeye alikwenda Kenya. Wakati anakwenda Kenya na mimi niko Kenya. Yeye alikwenda kwa yake na mimi nilienda na yangu kufanya dua zangu. Mimi nilifika Kenya, nikaenda mji mmoja Kenya unaitwa Mtwapa. Wanakaa sana wazungu huko. Ndo nilikwenda na mimi nikakaa juu hoteli ya ghorofa ya 9 huko. Kwa hiyo naye alikuwa Mombasa sehemu gani? Ndio ninavyosema sifuatilii yao.
Ulimuona live kwamba yule IPM
Yule pia. Na alikuwa na mambo anayafanya. Hasa kama watu hawamkubali, wanasema mpigaji, mbona Kenya kaenda kuwafanyia watu mambo? Sawa sawa eh? Sawa. Na mimi mbona nilikwenda Kenya kufanya mambo yangu ya, umeona vizuri?
namna anavyochinja ile ibada yake ya kuchinja ama ibada ya kafara. Kuna shehe moja alizungumza kwamba Prophet IPM ananyonga, hachinji.
Hii ina ukweli kiasi gani?
Huyo alisema kishehe, na ndivyo ilivyo hivyo. Asiyekuwa Muislamu haitwi kachinja. Sijajua wao sasa wanahitaji, ndio yale unaosema eh. Yule sasa hivi sio Muislamu. Yaani Muislamu, sisi Waislamu ndo tuna ibada ya, na sisi ndo kwa sababu kuchinja ni amri ya Mungu. Alafu unajua watu wanakosea. Ukisikia kafara, kafara sio neno baya. Kafara ni neno la Kiarabu. Ndio maana ya kafara. Unajua maana ya kafara? Hii kofia yangu kubadili na simu yako. Ndio maana hiyo ya kafara.
Kubadilishana.
Umeelewa? Kafara imetoka kwa Mungu kwenda kwa Nabii Ibrahim, baba wa imani. Wakristo ni baba wa imani, Waislamu baba. Umeelewa vizuri? Tena basi Wakristo, Ibrahimu yule yule katika ukoo wake, katika watoto wake alitoka mtu anaitwa Isihaka.
Yakobo humo
Yule kule kwa Yakubu, kule kwa ndo katoka Yesu. Kwa Ismaili ndo katoka Muhammadi.
ndio mtume.
Kwa hiyo Yesu na Muhammadi ni mtu na kaka yake, babu yao huyo mzee Ibrahimu.
Ah, Sheikh Hija.
Sasa si ndo nakwambia, mimi nakwambia najua mengi. Mtu na kaka yake, Yesu na Muhammad.
Mtu na
Kwa sababu hawa baba yao ndo yule Ibrahimu. Isihaka na Ismaili baba yao si Ibrahimu.
ndio najua
Yakubu na huyo, ushaelewa? Umeelewa vizuri eh? Isihaka na Ismaili wale si baba yao si Ibrahimu. Kwa hiyo kule katoka Muhammadi, huku katoka Isa. Baba yao ndo yule. Kwa hiyo hawa mtu na kaka yake kiukoo.
unaisikia kwako Sheikh Hija.
Ndo ujue sasa hiyo.
Hivi labda aisha kutokea mchungaji yoyote ama shehe akazungumza hivyo?
Wengi wanazungumza. Ila wachungaji ngumu kidogo. Yaani tunavyosema Wakristo hawana tabia ya kuhifadhi, wanasoma tu. Kwa sababu kati ya Isihaka na Ismaili, si unaona hapo kuna mtu ndo aliambiwa achinje. Si unaona eh? Kwa hiyo kule kuchinja aliambiwa ile ni amri ya Mungu.
Chinja.
Kwa hiyo Ibrahimu alitaka kumchinja Ismaili. Anapotaka kuchinja na Mungu akamwambia umetekeleza ahadi yako, badala ya kuchinja mwanao chinja kondoo kutoka mbinguni. Ndio maana Waislamu wana ibada ya kuchinja. Hata ukiwa una jambo gumu, Mungu atuelekeza sisi tuna tabia ya kuchinja. Kuna mara nakupa, kuna maradhi mengine hayaponi mpaka uchinje.
Mpaka uchinje mnyama.
Utoe sadaka. Kwa hiyo katika kule kuchinja ndo kuna jina la Mungu. Kama unachinja huna jina la Mungu ni kibudu. Ni kweli?
Ati
Mnyama yote anayechinjwa pasi na jina la Mungu ni kibudu, haramu kuliwa.
ni sawa sawa amejifia mwenyewe.
Kanyongwa kweli. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo huyo ana hoja zake, lakini Prophet sijui IPM sijui nani anahubiri mambo yake, yeye asiangalie watu kutomkubali, yeye aangalie kama anafanya ya Mungu, Mungu atamzidishia. Unaona vizuri eh?
Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Mimi IPM, wakati fulani hivi unakuwa na mawazo, unataka kupata taarifa nzuri za uhakika zisizokuwa na utoto utoto, mihemuko, moyo wangu ili uweze kupoa na kupumua kwa amani na salama. Sehemu ni moja tu, huwa naweka mikono namna hii na iangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania, ulipo tupo na popote ulipo tutakufikia. Shout out. Yep.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.